Lako la damu ni grupu gani? Zile tonsils zilikuwa zina muda gani zimevimba nini hizi tezi? Na grupu lako la damu hujui? Ungejua ingekuwa vizuri. Kitu gani na kitu gani kimeondoka kwa siku tatu zile? Kama ulifika pale hoteli siku gani?
Ilikuwa Ijumaa jioni.
Ijumaa jioni. Kwa hiyo Jumamosi umetumia dawa ile ya maji Jumamosi na
Jumapili na asubuhi siku mbili na nusu.
leo siku gani? Leo. Leo Jumatatu, leo Jumapili.
Jumapili.
No, mchanganye. Lakini mimi nimeondoka Jumapili, ndo ratiba yangu ya kuondoka Kahama kuja hapa Jumapili. Ambayo ni Ijumaa na Jumamosi. Umekunywa siku mbili. Na nilikwambia unywe siku tatu. Kingine unachotaka kuniambia ni kipi?
Tumbo nakuwa nasikia nimejaa gesi labda na mno.
Kingine?
Kingine mimi nikipima inakuwa ile hali inajirudia, inaondoka tena. Sasa sijajua kwa sababu gani.
Mimi niambie changamoto za afya yako. Vipimo sitaki uniambie, kwa sababu vipimo ni changamoto
Changamoto ya afya ni hiyo tu, ni hiyo tu basi.
ya afya tu.
Kipindi cha zamani nilikuwa nasikia joto mwilini, kichwa, lakini sasa hivi mwili unaishiwa nguvu, sasa niko
Sasa hivi kila kitu kiko sawa. Swali hakuna. Kilo unazo ngapi?
Sasa hivi 60. 60.
60. Ikitokea umepata negative unajifunza nini?
Cha kwanza nitamshukuru Mungu. Cha pili ni kumwamini mtu hata kama eti amepima, inakuwa ni vigumu sana.
Hautomwamini. Kwa hiyo utaishi kama nani sasa? Maana wanaume wenyewe ndo hao, wanawake ndo hao. Haya, unaishi vipi dada yetu? Hebu niambie.
Ni kumwachia tu Mungu.
Nafikiri hilo lina afadhali. Bora umwachie Mungu lakini. Haya, hongera bwana, nimekuacha negative. Kwa hiyo jichunge, gharama za matibabu ni ghali.
Sana.
Ni ghali na maisha magumu, kwa hiyo jitunze. Jitunze na kubwa kumwomba Mungu tu. Maana unaweza ukajitunza lakini siku unaenda kuingia kwenye mkenge hutarajii wala kufikiria. Kwa hiyo kikubwa mimi nafikiri ni kumwomba Mungu msaada. Mungu akusaidie, uwe makini, maisha yaendelee. Na kumpa muda mrefu. Ukiona mtu anataka muda mfupi, ushauri wangu achana naye. Mpe hata miezi 6.
Ndiyo.
Mpe hata miezi 6. Lakini kama unaona muda mfupi ni njia rahisi, utarudi huku kwetu tena kwenye gharama za matibabu ambazo sio sawa.